Okay, another tutorial was how to set the registration memory, hizi bank zetu pale. Kuna wale ambao wakisha save hizi nane zikiterminatiwa ama mtu mwingine akikuja save something juu yake, assuming nishaweka ile beat yangu ya 3/8 pale, sauti zangu, setting yangu ilikuwa ni hiyo, labda nilikuwa nimeisave kwa number 1. Alafu kimakosa labda somebody else akakuja akaseti voice zingine, labda right one akaweka organ, ile organ hivi, labda right two akakuja akaweka strings, na right 3 akaseta labda sauti nyingine tu kama whistle vile. Labda mtu amekuja akaweka sauti yake hivyo, alafu labda beat akakuja akachange pia akatumia, tuweke kama hii, nitakushukuru, akaset, akabalance sauti ya volume ya sauti, volume ya beat, setting yake yote ya tempo pia. Labda alikuwa anacheza wimbo kama niruhusu. After amesha set akakuja akasave kwa 1 yenye nilikuwa nimesave zangu. Ukishaguza ile 1, unasikia sasa isha save zile sauti zake zenye amekuja akasave baadaye, akazisave kwa ile 1 yenye nilikuwa nimesave sauti zangu, meaning zangu zishapotea kwa sababu sikuwa nimesave hii bank. Now tutorial ya leo ni kukuonyesha kusave hizi bank na kuweka kando hiyo bank ikiwa peke yake, alafu mwingine akikuja akireplace hizo registration, akisha replace ile yako haitapotea. Now what you do is this. Ile sauti yangu ile moja ile yangu ile na beat ya 3/8 labda nikaisave kwa number 1. Nikakuja nikatumia other settings nikasave kwa number 2. Nikasave ikajaa mpaka namba 8. Unafinya hizi buttons zikiwa mbili, hii ya minus na hii ya plus, unazifinya zikiwa mbili pamoja, alafu itakuletea an empty window. Unakuja pale kwa file, unaguza save, alafu save here. Sasa unaandika jina ya hiyo bank yako, labda ilikuwa bank ama registration 1, unaifinya okay. Sasa iko pale kwa bank 1. Kumbuka ile registration yako hapa kwa number 1 ilikuwa beat ya 3/8 na zile sauti zako. Meaning mtu mwingine akikuja aharibu, labda to assume amekuja pia na sauti zake, akuje aweke sauti zingine kando, settings zingine kando, akisha save pale kwa 1, ona yako ishaharibika. Lakini ukisharudi pale kwa, ukifinya hizi buttons mbili pamoja, unarudi pale kwa window ya zile banks zako. Ukiselect ile bank 1, bank 1, ukiulizwa ama u change the current registration bank, unasema don't save, ama unaisave lakini kwa jina lingine. Lakini ukisha select ile bank 1, ukisharudi nyuma pale kwa 1, itarudisha zile sauti zako za awali ambazo ulikuwa umesave. Another important thing of this kind of registration ni assuming uko kwa misa kubwa ambayo iko na nyimbo nyingi, labda entrance ilikuwa Ametamalaki, ukaset sauti zako, ukasikia iko sawa, ukasave kwa number 1. The next song after the entrance, labda misa ile Kyrie na utukufu, ukuje labda uweke sauti zingine tofauti kidogo, una kama hiyo chapel organ, kuje uweke labda na strings, Labda uweke uset tu zile sauti zako ambazo unazisikia ziko sawa kwa kucheza hiyo misa. Kwangu natafuta hiyo sauti ambayo inaitwa Soft Ensemble. Hivyo setting yangu ya Bwana Bwana inalia, labda misa ilikuwa misa 11. Ukasave kwa namba 2. Now remember your entrance ilikuwa hapa. Alafu kwa namba 2 kakuja ukasave. Ukasave ile misa yako. The next song after Bwana Bwana ni Utukufu. Utukufu ya misa 11, labda utukufu kwa Mungu. Utukufu kwa Mungu. Ukasikia ile setting iko sawa, ukaisave kwa namba 3. Now 1 ni entrance, 2 ni Bwana Bwana, 3 ni utukufu. Labda number 4 ukaset wimbo wa neno. Wimbo wa neno labda ni yule wa Deo Kalolela. Labda wimbo wa neno ulikuwa huo, uka usave kwa namba 4. Unafinya this button ya memory, alafu unafinya mahali unataka kusave. Number 5 labda ulikuwa wimbo wa sadaka. Number 6 usave wimbo mwingine wa sadaka. Number 7 usave labda wimbo wa vipaji, na labda number 8 uset wimbo wa vipaji wingine. Unaona registration zote zitakuwa zimejaa 1 to number 8, lakini umefika kwa wimbo wa vipaji. Now what you do, unarudi pale unafinya hizi mbili pamoja, alafu unaguza pale kwa file ili usave. Save here, labda utaandika mass ama misa 1, misa 1. Sasa utakuwa umesave ile banki yako, ile registration, ndio ukuje sasa uendelee. Ulikuwa umefika kwa vipaji, labda next ukuje wimbo kama Mtakatifu, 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 labda ilikuwa Mtakatifu 11. Mtakatifu, Mtakatifu. Kitu kama hiyo una save kwa number 1, Mtakatifu. Wimbo next after Mtakatifu, labda ukuje usave wimbo wa amani pale, wimbo Mwanakondoo usave pale kwa number 3, wimbo wa Komunyo usave number 4, Komunyo mwingine usave number 5, Thanksgiving kwa number 6, alafu labda exit kwa number 7. Unaona usha distort the previous registration, ukasave another order here. Sasa utarudi pale kwa banki yako, unafinya zile buttons mbili hapa ya plus na minus, alafu una save bado pia hata hiyo bank. Save here. Labda sasa hii, kwa sababu hii ingine tulikuwa tumesave misa 1, sasa hii tu save misa 2. Sasa Jumapili yako ukishakuja kanisa, ukishaguza ile misa 1, itakuletea ile ya kwanza venye ulikuwa unamaliza entrance, unakuja pale kwa Bwana Bwana. Ukimaliza Bwana Bwana number 3 iko na utukufu. Utukufu.
Ushamaliza utukufu, unakuja kwa number 3, number 4 ilikuwa wimbo wa neno. Ile. Ukishamaliza wimbo wa neno, number 5 sadaka, ukuje uendelee hivyo mpaka mwisho vipaji. Ukishamaliza, ukishafika wakati wa vipaji nao unakuja una switch your bank, unafinya hizi mbili, unakuja kwa ile banks zako, unaenda sasa kwa misa 2 ambayo ni ya continuation of the previous registration. So continuation number 1 ilikuwa mtakatifu. Number 2 ukuje next song, number 3 komunyo, thanksgiving, vile vile ukuje mpaka umalize banki yako bila kushinda ukifanya settings. Una imagine kama labda ulikuwa after ule wimbo wa entrance, ukifika wakati wa misa unaona utashinda ukikuja kuset sets juu organ nini, na labda ungekuwa usha set kitambo ukakuja ukasave kwa number 2 yako. Now that's another way ya kutumia hizi registration banks. So ukisha save number 1 to number 8, unafinya hizo buttons mbili, una save hiyo bank yako yote mzima hiyo, unaisave na your preferred name.